Tumejitoa kuwa wainjilisti kweli, tufanye kwa nguvu zetu. Bwana asifiwe. Tufanye kwa nguvu zetu. Kama kuna wengine wanatuchangia, basi watuchangie kwa hiari, tusiwe ombaomba katika kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Tujitegemee, yani tuwe na uwezo wa kujitegemea, tusitegemee kupelekwa. Tukazanie sana uwakili na kuwekeza katika miradi. Tutazame juu, kama ambavyo mtu mmoja, mhubiri mmoja Charles Wesley alisema, mimi parish yangu ni dunia nzima. Usiangalie hapa tu. Tumeshahubiri sana DCT na tutaendelea kuhubiri, lakini tutazame nje. Kwa hiyo sensa ni agizo kabisa la kibibilia. Mfalme Daudi aliagizwa, alafu tunaona tena katika Biblia nako imeandikwa. Hata kama aliyetoa agizo lile alikuwa ni Kaisari, lakini bado imeagizwa na hata Bwana wetu Yesu Kristo, wazazi wake wanatekeleza. Kwa hiyo ni jambo la kawaida linafanyika katika nchi zote na hata katika vitabu vyetu vitakatifu. Kwa hiyo mimi nichukue tu nafasi hii kutoa wito kwetu sisi ambao tumekuja hapa, na hiyo ni kazi yetu, maanake ninyi ni viongozi, ni makatekisti, wengi hapa ni makatekisti na wengi ni makasisi. Tuwahamasishe watu pale tunapoishi nao ili waelewe umuhimu wa sensa ni nini, isije ikafika siku hiyo mtu anapanga kwenda kuwinda.
Tunahitaji sana kuwa na mfumo mzuri, mfumo wa kiteolojia na kisaikolojia juu ya maisha, ulimwengu na huduma. Pamoja na wito mkuu tulionao, tunahitaji kupata mafundisho ya kibiblia au msingi wa kiteolojia kutusaidia na kutuwezesha katika mafunzo ya kihuduma. Lazima kuwe na uwiano kati ya elimu ya utendaji katika huduma, hivyo tunahitaji umahiri na ujuzi katika utendaji, yani experience. Lengo hasa ni kuhakikisha kuwa kazi ya huduma yetu inachangia kulijenga kanisa la Kristo. Bwana.
Mimi ni mmoja mdau wa kuibeba Injili. Nimeifanya huduma Kondoa, nimehubiri Injili, wameokoka watu wengi. Kwa hiyo Baba Askofu, kulingana na neno hili, ametutia nguvu na nasikia nguvu mpya ndani ya moyo wangu kuibeba Injili. Lakini la pili, kulingana na sensa, sensa iko kwenye Biblia. Nitakwenda kupeleka ujumbe huu kwa watu wasioelewa maana ya sensa.
Jio yangu kuona kwamba jinsi nilivyolishwa neno kutoka kwa askofu, pia na mimi niendelee kuliinua jina la Kristo kwa kukaa kama hivi tulivyo mahali hapa. Ni wengi, lakini ni neema ya Mungu ndio imetuleta. Tuwe na upendo, tuwe na nguvu, tusichoke.